Lako dhidi ya bwana mdogo Osama Arabi all the way kutokea Mtwara.
Ase, yani kwamba nimefanya kitu cha hatari sana, nimefanya maandalizi mpaka najiogopa. Nimemsikia mpinzani wangu anatamba, anajiita ni Makonde, kwamba ukitema mchale ukimeza mchale. Mimi ni Myao toka wilaya ya Tunduru, nawakilisha Wayao, nawakilisha kina Mwenye Heri, nawakilisha kina Lai na Wanaruvuma wote, na wananitambua vizuri sana. Sisemi nitafanya nini kwa sababu ngumi ni vitendo, ngumi si maneno, mimi si mtaalamu. Kwa hiyo wasubiri kazi.
Makofi mengi kwa mwanetu Yunusa Bakari, pambano lake ni dhidi ya bwana mdogo kutokea Mbeya anaitwa Christopher Mwabulambo, tarehe 30 kwenye mapambano ya utangulizi. Mwanangu Yunusa Bakari, Simba Dume, unasemaje?
Nadhani mnanijua, mnanisikia. Mimi ndo Yunusa wenu wa Vipela na King, mimi ndo Doni hapa mjini. Eh bwana eh. Eh bwana eh. Mimi siongei. Kazi yangu mnaijua, siongei. Siongei. Tunapambania nyumbani.
Wanasongea ndugu zanguni. Nafikiri nilizima sana pambano la mwaka jana kupoteza Maji Maji. Kwa kweli nilifanya mazoezi ya kutosha, sikurudi nyuma. Nikaandalia pambano kwenda Tunduru. Kwa kweli nilifanya mazoezi ya kutosha na nikatoka kashinda, nikatoka sare. Kwa sasa watazamaji wenzangu, mashabiki wenzangu, naomba mje Maji Maji kwa wingi, mje kunipa support. Nafikiri huyu Matumla lazima akae raundi ya tatu.
Stendi kwa jina maarufu naitwa Chidi Bengani, mbondia mchipukizi wa mkoa wa Ruvuma.
Ambaye atapambana naye.
Pia nimezaliwa Tunduru, lakini ngumi nimeanzia hapa na ninakulia hapa. Nimerudi kwa mara ya pili tena, tunakutana katika dimba la Maji Maji na bondia mwenzangu anaitwa Auto Kienga. Kwa taarifa namwambia aangalie nyakati, amuulize mwenzake Malawi kilichokuta Tunduru. Akajifanya sio kitu fulani kitu fulani. Mashabiki wangu, naomba njooni uwanja Maji Maji.
Bwana wanangu inakuwaje? Wanangu inakuwaje? Bwana mimi nafurahi kupigana hapa kwa sababu ya ushabiki wenu. Mimi najiona kama ni komboi. Cha kwanza, ndio maana tume komboi, ndio maana napigana kutokea hapa. Unaelewa? Iko hivyo wanangu, mwanzo mwisho. Bendera chuma, mlingoti chuma, tunakutana pale. Tunakiwasha mwanzo mwisho, hatujawahi kurudi nyuma. Hatuna uoga na ngumi, ndio michezo yetu. Tunasubiri uje mfuko, tunapiga mfuko, tunaendelea na mambo mengine, au sio wanangu? Nataka kelele nyingi sana kutoka kwao. Watu wengi mababa wanaelewa kama sisi tunawakilisha kipande hichi, madaraka sana tu. Support kubwa kwenu wanangu. Nakubali wanangu sana. Moja kwanza awe makini maana Doza ni red corner. Red man, yani stoppable. High movement, mtu mbaya. Na kisha jambo hili napiga right kigongo, natembea ndio ngumi zangu za siku zote.
Oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kunyumba kuchele. Kunyumba kuchele. Sitatoboa. Kwanza napenda kushukuru sana Azam, napenda kushukuru sana Smart Gym, viongozi wote walioandaa pambano hili, haswa Meja Sabuni, napenda kushukuru sana. Maana Meja Sabuni ndio alikuwa mshawishi pambano lifanyike huku. Kwa hiyo Meja Sabuni nashukuru sana kuandaa mechi kubwa ya kitaifa mkoani Ruvuma, Songea. Nasema hivi, Songea hatoki mtu hapa, tunaua. Sijawahi kufeli, sijawahi kufeli. Mabondia wengi niliokutana nao, wengi wananikimbia, wengi wananikimbia.
Musa Chitepete, ongea na Salvatore Urio, anakufuatilia sasa hivi kupitia Azam TV.
Naam.
Unamwambia nini?
Ulia nakufa tatu amalizi, naambia tatu amalizi, raundi tatu sasa ulia amalizi. Na chombo kubwa zaidi kwamba watu tu waje kwa wingi wa Majimaji, waje waangalie mpambano, watu wajae yani. Safari hii Majimaji kunyumba kuchele, atoki mtu. Asanteni sana, lakini naomba kikubwa tuje, atoki mtu nyumbani. Mabondia wengi wananikimbia kwa sababu Stega ni naye Morogoro alitoa bahati mbaya, lakini toka hiyo mpaka leo anakuwa kona. Umeona? Bondia leo kunipiga mimi kidogo labda tu mwaka 2015, lakini wengine wote hapa hatoki mtu. Nyumbani hatoki mtu.
Naitwa Hamisi Saidi Msusa Muyao kutoka Tunduru, mshabiki mkubwa wa watu wa Songea akiwemo Mussa Chitepete. Mabondia wa Songea nadhani hawajawahi kutuangusha. Mussa Chitepete huyo Udoza yule pale, Musa yule pale. Nadhani mabondia wangu ni wazuri. Siku hiyo hapa nako zitapigwa na hatulali hapa. Lazima watu wangu wakapige mtu. Kwani wewe wanyao hatari. Amurao Chitepete anaua mtu hapa. Yaani bondia anayekuja hapa ajiandae. Blaza anajua kama unarushwa na mkuki hivi. Kidunda aje hapa baba atuwakilishe vizuri Songea. Tunamkubali sana bondia wetu. Mandonga anaua mtu. Yaani hamna bondia ambaye yani katika wote siku hiyo sijui. Yaani mimi Mandonga mshabiki mkubwa sana wa Mandonga, namkubali. Yaani siku ya Mandonga karibu Songea. Jana nimekuona mfanya mazoezi yako Morogoro. Unasema upo katika hatua za mwisho kuja kuwapiga watu hapa Songea, siku hatulali.
Naitwa Charles Abdalla Pili.
Na una nini cha kuambia mabondia ambao watapigana tarehe 30 hapa Songea?
Mimi nashukuru tu ili wapambane vizuri, au mabondia wetu wa Songea wasituangushe. Wapambane vizuri wasituangushe.
Ninaitwa Rashidi Omari Sandari, ni mkazi wa Mfaranyaki, ni kama bodaboda stendi kuu hapa Songea mjini. Nimependa sana kwa tamasha kama hili walivyotuletea mkoa wa Ruvuma, na sisi Songea tunapenda sana michezo, tunapenda sanaa za kila aina, na tunafurahi inapokuja kutokea promo kama hizi zinakuja katika mkoa wetu. Hata si pia tunakuja tunawaunga mikono viongozi ambao wanaandaa hili tamasha, na sisi pia katika mikoa, na sisi tunakuwa hatujasahaulika katika mikoa yetu, kama hususan mkoa wa Ruvuma. Tunapenda sana, tunaomba viongozi waendelee kutukumbuka na kutuletea tamasha la aina kama hili katika mkoa wetu wa Ruvuma maarufu kama Songea. Cha kuambia mabondia wetu Songea mkoa wa Ruvuma, tutawaunga mkono, tutakuja kuja kuwaangalia, wasituangushe, wapambane pasavyo. Na sisi pia tukishakuwa na mabondia wazuri kama wana promo vizuri, bado matamasha tutakuwa tunazidi kuletewa.
Kwa jina naitwa Asunta John Nyoa. Yaani watu waliofika hapa, kwa sababu pambano hapa ni moja kufika, inabidi wajitahidi wasituangushe Songea. Kwa hiyo nawatakia kazi njema, mazoezi mema, wafanye kwa juhudi, waimarishe na vijana wetu wengine waweze kujiunga kupata mazoezi kama wao. Namwambia Selemani apate ushindi wa juu, watu wa Songea wote tufurahie.
Naitwa Bakari Hatibu, mratibu wa matukio, yaani event coordinator kutokea Peaktime Media. Leo tarehe 19 tumefika Songea hapa na tumekuwa na tukio rasmi kabisa la kusainisha mabondia yaani mabondia wenyeji wa Songea. Tumekuwa na mabondia 7 hapa ambao watacheza na mabondia mbalimbali kutoka Dar es Salaam, Tunduru, Mtwara na Masasi. Hii ni mwanzo wa mtiririko wa matukio mengi ambayo tunategemea kuyafanya kutokea leo mpaka kufikia tarehe 30. Na baada ya mapokezi tutakuwa tuna matukio, tutakuwa na tukio la afya kwa maana ya kupima afya kwa mabondia, ikihusisha pia wanasongea, kwa sababu tumejitahidi jambo hili kuwakabidhi wenyewe wenye mji wao wanasongea. Sisi tunawasikiliza wanasemaje, tamaduni yao ikoje. Kwa hiyo tutakuwa na tukio hilo, lakini pia tutakuwa na press conference ya pamoja, kwa maana tunategemea Katompa kuingia Tanzania na hatimaye kuja Songea. Tutakuwa na press ya mwisho ya jambo hilo, itafuatiwa na zoezi la kupima uzito. Lakini siku ya kupima uzito tunategemea tutakuwa na road work kama ambavyo mabondia wamekuwa na huo utaratibu wa kufanya road work asubuhi, kwa maana ya kwenda kukimbia na kwa hiyo tutakuwa na jogging na vikundi mbalimbali vya jogging na wadau mbalimbali wa ngumi, wadau mbalimbali wa burudani hii ya mchezo wa masumbwi, ili mradi Songea haitalala mpaka pale ambapo mkanda wa WBF utakuwa umempata mwenyewe, kama ni Seleman Kidunda ama Erick Tshimanga Katompa.
Na dona uli.